Tukisalia kwenye mambo yanayohusiana na siasa, vyama vya kisiasa vimeagizwa kuzingatia sheria ya thuluthi mbili ya wanawake ili kujinusuru kutokana na kusitishwa kwa shughuli zao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kisiasa wa viongozi wanawake wa mwaka 2022, msajili wa vyama vya kisiasa alisema miungano ya kisiasa sharti pia ihakikishe usimamizi umezingatia usawa wa kijinsia. Haya yanajiri huku wanawake wakihimizwa kujitosa ulingoni kugombea nyadhifa za kisiasa kwa wakati ufaao kabla ya makataa ya mchakato wa kura za mchujo wa vyama. Mwanahabari wetu Ruth Wamboi na taarifa hiyo.
Wapiga kura wametakiwa kuwachagua wanawake ili kukadiria ukomavu wa mfumo wao wa uongozi. Mwito huu umejiri wakati wanawake wanapitia changamoto tele kisaikolojia huku wakidhulumiwa, hali inayoonekana kuwa kizingiti kwao kujipatia nafasi za uongozi.
The struggle by the women of Kenya to be at the decision-making table did not start today. It started time immemorial, because if we listen to the stories of our grandmothers, you will notice that they too, although individually, fought for their rights.
In the county assembly, we have 85 positions. We only had 5 women elected out of 85, not even 10%. So we have a crisis, all right? As Daisy says, you've got to be present. Get registered, get involved in your party affairs. And even if you lose at nominations, support the woman that has won.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kisiasa wa viongozi wanawake, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alisema tayari baadhi ya vyama vimesitishwa kuendesha shughuli zao kwa kufeli kuzingatia sheria ya kijinsia ya thuluthi mbili.
It's unfortunate to note that majority of the time, at the tail end of the registration, you have really to protect them because men are daring to actually take the parties from them when they are almost finishing the registration process. And we have to go out of our way sometimes to ensure that women remain the party leaders.
Wakati huo huo, viongozi wanawake wamehimizwa kuwa na imani ya kuibuka washindi ili kuondoa tiati ya usawa wa kijinsia kutozingatiwa katika nafasi za uongozi.
We can organize ourselves to support women who are on the ballot. But if they're not even on the ballot, there is nothing we are doing. So we need to have those women on the ballot.
Huku safari ya wanawake ya kupaa katika nyadhifa za uongozi ikionekana kama kupanda mchongoma, wanawake wamehimizwa kushikana mkono ili kuweza kutoa viti vingi katika uchaguzi mkuu ujao. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Nairobi.